أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا سيدنا المصطفى محمد ابن عبد الله، خير من صام وسجد وعبد، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، بلغنا رمضان، بلغنا رمضان، واجعلنا ممن صامه وقامه إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani, si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanya siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidi saimina, atukutanishe tuseme pamoja amin. Semeni Waislamu amin. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, nasi tupo njiani kumpokea mgeni ambaye siyo mgeni wa kawaida, mgeni ambaye anatutembelea kwa mwaka mara moja. Mgeni huyu ndugu zangu Waislamu ni zawadi kubwa iliyoje katika zawadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzawadia umma huu na ameuhusisha kwa mwezi huo. Ni wajibu kwa kila Muislamu aelewe na aijue na aitambue ile misimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia au ameitukuza min fawqi sab'a samawat, na kwamba misimu hiyo ni misimu ya kuongeza ibada au biashara pamoja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na katika misimu muhimu kabisa ndugu zangu Waislamu, ambaye muumini aliyekuwa na imani ya kijanja, ambaye anaelewa maana yake nini thawabu, maana yake nini mashamba ya kuchimba thawabu au kuvuna thawabu, basi utamkuta ni mwenye kushamiri na mwenye kujiandaa vizuri kabisa na yale ambayo yanamsubiri njiani. Na kufika ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni majaliwa, dakika au sekunde au saa au wiki zikibaki kabla kufika Ramadhani yenyewe, ni umri ambao Muislamu anatakiwa asiache kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua amfikishe salama akiwa na siha na afya ya kuweza kufanya ibada au kuchuma thawabu nyingi kwa vile atakavyoweza. Kwa hiyo msimu wa kheri, bahari kubwa iliyojaa thawabu ambayo inatuita tuchote tutakavyoweza katika thawabu zake, upo njiani. Allahumma ballighna Ramadhan. Muislamu anaishi akiwa anajua ya kwamba Ramadhani siyo kama mwezi wowote ule katika miezi ya mwaka mzima, na hatuwezi kuthamini na kuupa heshima mwezi mtukufu Ramadhani bila kwanza kumtukuza yule aliyeumba mwezi wenyewe. Tukimtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetufaradhia mwezi wenyewe kwa saumu zake na ibada mbalimbali, basi bila shaka tutautukuza mwezi na tutaweza kuchuma thawabu nyingi kwa kadri tutakavyowezeshwa na Allah Jalla fi'ala katika mwezi wenyewe. Lakini Muislamu anaishi vipi kabla mwezi wenyewe haujafika, samahani, kabla hajaingia katika jihadi ya Ramadhani, anaishi vipi na anajiandaa vipi? Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni madrasa, ni university, ni shule ya siku 30 au 29. Shule hii kama atakuwa au ataielewa sawasawa, Mfungaji au Muislamu yoyote yule ambaye atafikia mwezi huo, basi atatoka bila shaka amebadilishwa, tena amebadilishwa katika upande wa kheri, akawa ni mwenye kheri zaidi. Ramadhani ngapi zimepita katika maisha yetu? Na Ramadhani zote hizi ambazo zimepita kabla ya leo, tuwe na yakini kwamba Allah Jalla fi'ala atatuuliza kuhusu hizo. Tulizifunga au tuliziharibu? Tulizifunga kama vile anavyotaka Jalla fi'ala, au tulipuuza tukasema kwamba tutafunga bado Ramadhani nyingi ziko katika maisha? Lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuchagua wewe, uwe na akili timamu na uwe mtu katika wale ambao wamekalifiwa kuleta ibada, basi bila shaka utapewa Ramadhani kadha katika maisha yako. Hizo Ramadhani Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza ulizifanya vipi, ulizipitisha vipi. Kuna watu watauliza kuhusu Ramadhani 60, wengine Ramadhani 3, wengine Ramadhani 20, na kila Ramadhani ni kama vile Allah Jalla fi'ala anakuambia nimekupa fursa. Hii fursa ukiharibu usije kumlaumu mtu ile, kwa sababu fursa ya kuingia peponi. Amepata hasara, tena amepata hasara. Man adraka Ramadhan thumma lam yughfar lah, huyu ni khasir, amepata hasara kubwa, ambaye atakayewahi kuwa katika Waislamu au miongoni wa Waislamu katika mwezi wa thawabu, mwezi wa subra, mwezi wa pepo, mwezi wa thawabu, kisha hakusamehewa, akapuuza ibada. Ndio maana lazima tujiulize Waislamu kabla hatujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni zawadi ngapi ambazo Mwenyezi Mungu amezijaalia na ameziandaa, ameziweka tayari kwa ajili yetu katika mwezi mmoja. Tujiulize, vipi hali zetu na swala? Vipi hali zetu na Qur'ani? Vipi hali zetu na qiyam? Vipi hali zetu na sadaka? Vipi hali zetu na wema na akhlaq au tabia njema kabla hujaingia? Kwa sababu ukiangalia mwanafunzi ambaye atasoma akawa ni mwenye kusoma yale masomo ambaye amekalifishwa na mwalimu wake asome, akawa anayapa masomo yake wakati wa kutosha, basi huyu akiingia katika mtihani anakuwa ni mtu mwenye kujaza jaza ule mtihani kwa mtihani rahisi na anafaulu. Lakini atakayecheza cheza, atakayekuwa ni mwenye kupuuza au kupuuzia masomo, akiingia katika mtihani huenda hata asijue kujaza ule mtihani akafeli. Na sisi ndugu zangu Waislamu, kabla siku chache kuingia katika mwezi wa saum, kabla kuingia katika mwezi wa subra, mwezi ambao mwanzo wake ndugu zangu Waislamu ni rahma, wa awsatuhu maghfira, katikati yake kuna maghfira, na mwisho wake itqun minan niran, kuepushwa mbali na moto wa jahannam. Na Mwenyezi Mungu katika mwezi huo, katika kila siku lahu utaqa'u minan nar, kuna wale ambao anawachagua, anawateua na anawakinga mbali na moto wa jahannam. Allahumma ij'alna minhum. Sasa ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye anajua thamani ya mwezi wa Ramadhani, lazima kwanza amjue Mungu aliyeumba, na ili tupate kupata yakini katika nyoyo zetu ni nani Allah, lazima kwanza tuanze muhadhara wetu kwa kisa kifupi, tuone namna gani watu ambao wanaomthamini, wanaomjua Mwenyezi Mungu haki ya kumjua, namna gani Allah anawaitikia na anakuwa nao. Sallu ala Muhammad. Wanasema katika nchi ya India alipatikana au alikuwepo daktari mmoja ambaye ni katika madaktari bingwa katika nchi hiyo. Sasa kwa sababu ya ubingwa wake, nchi ya India iliamua kumkirimu huyo daktari kwa kumfanyia pati au sherehe au hafla katika sehemu nyingine, sio ile sehemu anayoishi. Kwa hiyo ilimbidi ili afike huko aondoke tena, aondoke kwa ndege, lazima safari. Ameenda airport yo daktari, kufika kule, subhanallah, hali ya hewa ikabadilika kwa mbaya kabisa, ikawa haiwezekani ndege yoyote ipae katika wakati ule, na yeye ana masaa matatu tu lazima afike, kwa sababu hafla itaanza baada ya masaa matatu.
Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, masaa na masaa amekaa pale asubiri, lakini hali ya hewa haija. Mwisho baki muda mfupi kabisa, akasema jamani, inavyoonyesha hii ndege yenu haisafiri leo, sasa mnaonaje? Wakamwambia unakwenda wapi? Akasema nakwenda mji fulani. Akasema mji huo unaweza kuwahi, kama utakuwahi unaweza kuwahi kwa gari, ukiondoka sasa hivi utaiwahi hafla yako. Akaondoka ndugu zangu Waislamu kwa gari yake au kwa teksi, muhimu kama kusafiri kwa gari. Amekwenda, amekwenda, subhanallah, katikati ya safari hali ya hewa ikazidi kuwa mbaya zaidi, kimbunga, mvua, upepo, nini, subhanallah, hadi ikambidi asimame, hawezi kuendelea na safari, hawezi kuendelea na safari kwa sababu haoni mbele. Akasema nikibaki ndani ya gari nitapatwa na afa ambalo litanimaliza, kwa hiyo nitafute nyumba yote hapa karibu niingie, niombe kuingia. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, huyu daktari akatafuta nyumba na kweli akaipata pale karibu. Kugonga hakucheleweshwa, kwa sababu watu wa nyumba walikuwa wanajua hali ya hewa nje ni mbaya namna gani, wakamuingiza ndani. Kumbe ndani humo kuna bibi kizee na mtoto wanaishi humo. Baada ya kuamkiana, daktari akamwona yule bibi kwamba ana dua moja haache kuisoma: Mwenyezi Mungu muafi na mshafi mtoto wangu, Mwenyezi Mungu muafi na mshafi mtoto wangu. Daktari anamuuliza yule bibi, kwani huyu ni nani na anaumwa nini? Sema huyu ni mtoto wangu na ana muda mrefu yupo kitandani mgonjwa. Khairun insha Allah. Na nini? Kwa nini hujampeleka hospitali? Akasema subhanallah, unaona hali yangu mimi, sina mbele wala nyuma, sina chochote, sina lolote, na sina hata pesa ya kukodisha teksi niseme nimchukue huyu mtoto nimpeleke hospitali akatibiwe, itakuwa vipi pesa za matibabu? Lakini anasema yule bibi, lakini nimesikia kwamba kuna daktari mmoja bingwa hapa India. Huyu daktari anasifiwa sana na wameniambia kwamba ni daktari pekee ambaye anaweza kumtibu mtoto wangu. Akamwambia daktari huyo ni nani? Akampa jina lake, akasema subhanallah, huyo daktari huyo ambaye uliomtaja kwa jina ndiyo mimi nimeletwa Allah mpaka hapa. Lakini angalia bibi wakati anaziomba zile dua alikuwa hana shaka kama kuna siku Mwenyezi Mungu atamletea, atamtatulia matatizo yake, aina maana atapata shifa, atampata mtu wa kumletea shifa mtoto wake. Na angalia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani ametengeneza yale mazingira ya kumwezesha yule daktari kufika kwa yule bibi. Kwanza ndege isipae, pili afike pahala ambapo hawezi kuendelea na safari, lazima asimamishe gari, atafute pahala pa kukimbilia na akimbilie kule ambako Mwenyezi Mungu anataka dua ijibiwe. Sijui mnifahamu Waislamu. Kwa hiyo Allah Jalla fi'ala tunapokuwa naye kwa ukweli wa kuwa naye, tukawa tunaamini kwamba amman yujibu almutarra, ni nani yule ambaye anayejibu aliyefikwa na shida ila yeye subhanahu wa ta'ala. Tukijua wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, yupo karibu na sisi jalla fi'ala, basi bila shaka dua nyingi sana ambazo tuliziomba kabla ya leo zingekubaliwa na maisha yetu yangebadilika, ingekuwa mazuri. Mushkila mkubwa ambao tunao ni kwamba tunaomba na tunaomba, lakini mambo yako pale pale, na sababu ni moja, ni kwamba hatuna yakini ya kujibiwa baada ya nini? Hatuna uhakika wa kujibiwa dua zetu baada ya kuziomba. Mwezi wa dua na kujibiwa dua upo njiani. Nini habari ya dua zetu pamoja na Allah? Hivi bado ni dua za labda tutajibiwa au dua za hakika ambazo unajua nikiomba zinagonga milango ya mbingu pale pale na zinaitikiwa, kama sio leo kesho? Zikichelewa ni kheri kwangu, zikijibiwa ni kheri kwangu. Nisipojibiwa kabisa, najua nitakuta utamu wa dua zangu kesho akhera, hukosi kitu. Mwezi wa Ramadhani huwapa, ndugu zangu Waislamu, tuishi kiramadhani kabla Ramadhani haijaingia, kwa sababu Ramadhani ni zawadi. Wiki au mwezi wa Ramadhani uliopita, ndugu zangu Waislamu, nimesema kabla kidogo kwamba kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani majaliwa. Mwaka jana nimefiwa mimi na rafiki yangu mpenzi siku moja kabla ya Ramadhani, siku ile ambayo watu wanasubiri muandamo wa mwezi, amenunua kila kitu cha nyumba yake. Imefika magharibi, Hapa alasiri kwanza amekwenda kucheza mpira, subhanallah. Huko mpirani kazidiwa, ameanguka. Watu wake wanajua tayari, alhamdulillah, kesho Ramadhani, baba yuko njiani, mara unapigiwa simu fulani yuko ICU sijui nini, amefariki, inna lillahi. Kwa hiyo tusighurike tukasema tumeshafika. Na ukiangalia ndugu zangu Waislamu, asilimia kubwa ya watu leo wanaishi Ramadhani kabla hawajafika, na wamesahau kabisa dua ya Allahumma barik lana Shaaban wa ballighna Ramadhan. Sasa haya ni mambo ambayo yanahusu kabla ya Ramadhani. Sasa tuone ndugu zangu Waislamu, tukisha ingia Ramadhani, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua mwezi huu wa Ramadhani uwe ndani yake ndiyo ayashushe maneno yake. Shahr Ramadhani alladhi unzila fihi alquran. Mwezi wa Ramadhani hakuchagua Dhulqa'da wala Dhulhijja wala Shawwal wala Shaaban, amechagua Ramadhani kwa utukufu wake. Sasa ikiwa min fawqi sab'a samawat jalla fi ula amechagua mwezi wa Ramadhani ndani yake ashushe maneno yake Qur'ani, ilitakiwa sisi tuupe manani zaidi mwezi wa Ramadhani. Ikiwa faridha atakayesali sunna samahani au nafila katika mwezi wa Ramadhani, man salla fiha an-nafila au kama jaa fi alhadith kana kaman salla faridha fima siwa, ni sawasawa na aliyesali faridha nje yake. Sasa atakayesali faridha ndani ya mwezi wa Ramadhani kana kaman salla 70 fima siwa, ni sawasawa na aliyesali faridha 70. Yani wewe umejiamulia tu niende nikatawadha nisali rakaa mbili sunna nafila taa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaandikiwa sawasawa na umesali faridha. Na ukisali dhuhuri ambayo ni faridha ni sawasawa na umesali faridha 70, sio moja. Ndio maana unakuwa na swali saa zingine Muislamu huna jibu lake, unasema hivi, ili swali unaweza kujiuliza wakati wote, unasema subhanallah, ya akhi, watu wa Nabiullahi Nuhu wameishi miaka mingi sana. Tunajua sisi Nabiullahi Nuhu na watu wake walikuwa naishi muda mrefu hadi miaka 1000 au zaidi. Sasa ina maana wale watasali zaidi yetu, siku ya Kiyama tutawakuta wametushinda sana kuliko sisi kwa mbali tena, si ndio? Lakini subhanallah, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma na hikma zake amejaalia ummati 60 wa 70, umma wa miaka 60 na 70 uwafikie watu wale. Kwa sababu gani? Tufanye machache, hayo machache katika umma huu yanamridhisha Allah. Ndio maana katika hadithi, inna Allaha la yarda, Mwenyezi Mungu huridhika kwa mja wake pale anapokula chakula, fayahmadu llaha alaiha, baada ya kula akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaridhika. Sasa utasema wale walisali miaka 1000 mtu anasali, aliyekufa bado kijana, kijana alikuwa labda na umri wa miaka 500, kijana huyo miaka 500 amekufa kijana kabisa. Kama unavyosema mtu kijana leo amekufa na miaka 25. Zamani kijana anakufa akiwa na miaka 500 700, bado mdogo amekufa. Sasa wale kufunga wamefunga miaka mingi, saum nini, swala wamesali sana, labda sadaka wametoa nyingi, kufatana au kwa mujibu wa umri wao ulivyokuwa mrefu. Sasa mimi na wewe tumenyimwa hayo? Hapana, Muislamu. Waangalia alhasanatu fil islam bi'ashri amthaliha wa azid ila 700 dhaf, jema moja katika umma huu ni sawasawa na 10. Na Mwenyezi Mungu hutoa marudufu, humpa mtu marudufu hadi 700 katika umma huu. Ukisali dhuhuri moja unaandikiwa 10 pale kwa pale. Hiyo katika siku za kawaida. Nimesema dhuhuri mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na 70 nje yake. Aya, sasa twende kwingine. Kuna usiku ambao ndani yake aliuchagua Mwenyezi Mungu ateremshe Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, usiku ulioheshimiwa ndiyo Mwenyezi Mungu ameshusha Qur'ani ndani yake. Na Mtume anasema man qama, au kabla ya hapo Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni bora, sio kwamba uzihesabu useme 1000 kugawa uihesabu hesabu kwa 1000 utakuwa umekosea, bali Allah jalla fi'ala asema ni bora kuliko 1000. Ina maana inazidi ibada ya miaka 1000, ni bora. Ukisema fulani bora kuliko fulani, ina maana huyu ana mambo mengi yanamfanya ni bora kuliko mwenzake. Sasa tuseme atakayesali qiyam katika siku hiyo ya Lailatul Qadri, usiku ulioheshimiwa, akasali qiyam, na Mtume anasema man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Huu ni mwezi mzima, atakayesali qiyam katika mwezi wa Ramadhani basi atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Na akasema katika hadithi nyingine, man qama lailatal qadri, atakayesimama qiyam, kisimamo cha usiku katika siku ya usiku ulioheshimiwa, katika usiku ulio Lailatul Qadri, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sasa amesali qiyam katika siku ya Lailatul Qadri ambayo inapatikana katika kumi la mwisho katika kauli ya ulama na hadithi za Mtume vile vile, kama katika siku ambazo 21, tarehe 23, 25, 27, 29. Haya, amesali qiyam katika Lailatul Qadri, na Qur'ani tukirudi kwake inasema nini? Khairun min alfi shahr. Kwa mahesabu ikiwa ni elfu, basi ni sawasawa na mtu amesali miaka 83 na miezi mitatu na kidogo. Miaka 83 na miezi mitatu na kidogo. Aya, sasa wewe umesali qiyam, huenda kama ulisali, umesali qiyamu ngapi katika Lailatul Qadri katika Ramadhani zilizopita? Hapa uandikiwe bora kuliko miaka 1000 na kule. Tuseme umesali qiyam Lailatul Qadri katika maisha yako Ramadhani 10, 88 mara 10, miaka 88 mara 10, utafika kwa thawabu zako na mambo mengine kama walivyokuwa wakifanya kaumu Nuhi na wengine. Wewe kwa thawabu, wao kwa umri. Lakini thawabu zetu sisi katika umma wetu machache yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmenifahamu ndugu zangu Waislamu? Machache kwetu sisi yanatufikisha kwa thawabu, pamoja na wale ambao waliokaa dahari na madahari katika ardhi hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani, shule, college, university ya miezi mitatu, ya siku 30 zamani, ya siku 30. Vipi umeiandaa nafsi yako katika kuiandaa au kuiandaa nafsi yako kuupokea mwezi mtukufu Ramadhani au mkubwa au mgeni mkubwa mheshimiwa? Umeiandaa vipi? Je, umeiandaa kwa kutamani kula kwa maharage na sambusa na mseto, au umeiandaa nafsi yako kwa ibada? Vipi nitailea nafsi yangu na roho yangu na moyo wangu uwe umeambatanishwa na Qur'ani na sunna na saumu iliyo sahihi? Jihurumie ewe Muislamu. Nimesema kabla kidogo kwamba Allah Jalla fi'ala atatuuliza kuhusu Ramadhani zilizopita. Sasa jihurumie. Mtume anasema katika hadithi, ruba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Wafungaji wangapi hawapati katika thawabu zao, hawapati chochote katika siamu zao isipokuwa ni kujisumbua na njaa na kiu tu. Naudhu billahi min al-khusran, semeni amin. Usimame siku ya Kiyama, watu wanafungua vitabu vyao wanakuta wameandikiwa saum, saum, siyam, Ramadhani 10, Ramadhani 20, 30, 60. Lakini wewe unafungua daftari lako unakuta njaa na kiu, njaa na kiu, njaa na kiu, njaa na kiu. Na ulisema kwamba unafunga pamoja na Waislamu, lakini ulikuwa una mushkila mmoja mkubwa kabisa. Mushkila wenyewe ni upi? Unafunga kwa sababu wanafunga watu, hujafunga kwa nia.
Kuna watu ndugu zangu Waislamu katika umma leo wanafunga saumu, unajua kwa nini? Wanaona haya vitoto vidogo vidogo wanafunga, kwa nini na mimi nisifunge? Ala, innamal a'malu binniyat, amali zinapewa thawabu zikiwa zimeletewa nia kwanza. Ikiwa kuna nia, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa ila wapate kumwabudia Allah kwa kumtakasia ibada. Ina maana ziwe kwa ajili ya Allah peke yake na peke yake tu, sio kwa ajili nyingine, sio kwa sababu nyingine, au sio kwa sababu ya watu wakuone, au kwa sababu usilaumiwe, au unaogopa haya au aibu mtaani uonekane hujafunga na wenzako. Kwa hiyo ikhlasi kwanza, ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu gani? Tusije tukakuta saumu zetu zimeandikiwa au tumeandikiwa siku ya Kiyama njaa na kiu, njaa na kiu. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tuziandae nafsi zetu kwanza kiimani na kwa nia, ziwe nia ambazo zinamhusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Alafu kabla hatujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kitabu hapa naomba kitabu kidogo. Kabla hatujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, umepanga khutta, njia au plani fulani namna gani nitamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada mbalimbali? Na sisi tumefanya kitabu hichi hapa kinaitwa Ibada za Ramadhani. Kitabu hichi mtapata kopi inshallah taala baada ya darsa. Kinakueleza namna gani uimalize siku yako nzima ya mwezi wa Ramadhani, saa kwa saa, dakika kwa dakika, wiki kwa wiki, hadi mwezi mzima umalize. Sasa je, una plani? Kama una plani utaipata huko vipi? Nimalize siku yangu nzima ya Ramadhani vipi? Niumalize mwezi mzima wa Ramadhani kuwa nimeujaza kwa amali njema na nimechuma, nimechota katika ile bahari ya thawabu kwa vile nitakavyoweza. Ya imma wewe uwe ni katika wale waochota kwa mkono mmoja na wakajibakhilia, au uwe umeleta pipa hasa unazoa katika bahari ya nini? Thawabu za Ramadhani. Je, umejiwekea plani ya kusoma Qur'ani? Kwa sababu mara nyingi ndugu zangu Waislamu tuna plani ya kusoma juzu moja moja kila siku, na ndio maana imekuwa ni mtindo au ada. Na ingelikuwa Waislamu kabla Ramadhani haijaingia wana plani ya kusoma misahafu mingi, basi Waislamu wangelikuwa wanatoka na misahafu mitatu, minne, mitano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mtu saa zingine kwa sababu ameshaiambia akili yake kwamba leo lazima nimalize juzu moja la Qur'ani, na akimaliza hata kama ana wakati ziada kusoma la pili na la tatu, anasema leo uradi wangu nimeumaliza. Allah, hivi sawa sawa ndugu zangu Waislamu, yule ambaye atakayemaliza misahafu mitatu, minne, mitano na yule ambaye atamaliza mmoja, huyu anayesoma msahafu mmoja mmoja bila shaka atakuja kumaliza. Wallahi tunasikia baada ya Idi wanakuja watu wanaendelea kusoma, namuuliza vipi, khairi inshallah, anasema bwana, wallahi yalibaki majuzu manne sikumaliza katika Ramadhani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu tulijiwekea nafsi zetu kila siku tumalize juzu gani? Moja tu. Haya, ilo moja hilo katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, katika wakati ambao watu walitakiwa wazidishe ibada na waipe Ramadhani umuhimu zaidi kuliko mwanzo wa Ramadhani, wao utawakuta wako wapi? Masokoni. Wengine wanapigana na washoni, ulikuwa niwekee blue hapa, mniwekee brown. Wengine wanawatumia waume zao, nendeni mkamwone mshoni fulani kaniharibia nguo. Katika wakati, unajua ndugu zangu Waislamu, lazima tuelewe ya kwamba Ramadhani inazidi umuhimu wake kila ikizidi kuisha, kila ikizidi kuisha, mwisho wake ndio muhimu. Ndio, yani ndio maana nakwambia roho ya Ramadhani ipo katika 10 la mwisho. Roho ya Ramadhani, bila roho umeua. Roho ya Ramadhani ni 10 la mwisho. Kuna watu ndugu zangu Waislamu, katika watu walishamaliza kabisa mambo ya Idi, walishanunua nguo za watoto tayari wiki moja na nusu kabla ya Ramadhani kuingia.
Nguo za Idi za watoto tayari zipo kabatini, nguo zao dishdasha, kikoi, sikofia kama zipo kabatini, na bakora ya kutembelea tayari, yote tayari ipo kabatini. Anajua mwezi wa kuheshimiwa upo njiani. Kuna watu, ndugu zangu Waislamu, wanatoa khuta, yani wao katika mwaka mzima anasema lini nichukue likizo kazini, katika mwezi wa ibada, kwa sababu ya ibada. Kwa hiyo ukiwa una plani ya kumaliza msahafu mmoja, basi nakwambia utakuja kumalizia msahafu mmoja wako baada ya Idi, au utasahau kabisa, utasoma nusu msahafu. Lakini Muislamu aliyekuwa anashamiri katika upande wa ibada ni mwenye kujua thamani ya Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Nimesema ndugu zangu Waislamu, ikiwa nilipozungumzia sala kwamba unapewa mara 70, sio sala tu. Mtume anasema katika hadithi, man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah, kanat lahu ashru hasanat, atapata nini? Thawabu 10. La aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba alif na lam mim ni herufi moja, bali alif harf, lam harf na mim. Ina maana ukisema alif lam mim unazo 30. Sasa ikiwa katika mwezi wa Ramadhani je? Haithu anna al-ujur mutadhaafa, ujira zimefanywa marudufu kwa marudufu katika mwezi wa Ramadhani. Ndio maana nakwambia ya imma ujizawadie, ya imma ujibakhilie katika mwezi huo. Wallahi ndugu zangu Waislamu, ingelikuwa katika watu wa tuseme dunia, tupewe mtihani, uambiwe kuna shimo moja kubwa sana upande huu kule, upande huu kwenye bonde huko, shimo limejaa dhahabu, afu unaambiwa nenda ukachote utakavyo, maisha yako yabadilike ghafla, uwe tajiri wa matajiri, bilionea, multimillionaire, utafanya nini? Wallahi ndugu zangu Waislamu, kuna watu watakaa mpaka wanakufa wanachota tu, mpaka wanakufa wanachota tu. Lakini ikiwa kuchota kwa ajili ya janna, janna ardhuha samawati wal ard, ambayo Allah anatuambia wasari'u, kimbilieni, kimbilieni nini? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Hiyo ndio sibaki ipo hapo. Kimbilieni maghfira, msamaha utokao kwa Allah na pepo ambayo upana wake kama mbingu saba zote na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imewekwa tayari, imeandaliwa wale wanaomcha Allah jalla fi ula. Sasa Muislamu ni mwenye kupanga, kwa sababu fujo ni mwenendo wa wajinga. Muislamu lazima awe na plani, namna gani nitaumaliza mwezi wa Ramadhani. Ndio maana ona wafanya biashara, mfanya biashara anapokuwa anataka kufanya biashara, kwanza anaifanyia plani, kisha utamkuta anatoa jitihada zake zote kwa ajili ya biashara hiyo. Tatu, utamkuta anatilia manani sana bei nzuri. Yaani ikiwa kuna watu watampa bei kadha na wengine bei nzuri zaidi, atawachagua walio na bei nzuri zaidi. Alafu utamkuta ni mwenye kutilia manani vile vile misimu ya biashara. Anajua mpunga au mahindi au maharage yana msimu wake, ukiyauza katika msimu huo utapata bei nzuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo anajua misimu, alafu anajua wateja wake, anatilia manani bei nzuri, kisha anaweka plani nzuri na anatoa jitihada zake zote kwa ajili ya biashara hiyo. Kisha utamkuta anajitahidi sana kuridhisha wateja wake. Ndio maana hizi advertisement, matangazo ya biashara, unajua kwa nini? Kwa sababu ya kuridhisha wateja. Sasa mfanyabiashara utamkuta anajitahidi sana kufanya nini? Kuridhisha wateja wake. Sasa ikiwa hiyo biashara, ewe Muislamu, ewe muumini, utaifanya pamoja na Khaliq samawati bila amad, itakuwa biashara namna gani? Kwa hiyo lazima uwe na plani kwanza, namna gani nitaishi, nitaifanya hiyo biashara na Allah. Pili, toa maisha yako, kwa sababu wewe haujaumba ila kwa ajili ya ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ibada ndio kazi yako. Kwa hiyo toa umri wako, wakati wako kwa ajili ya kazi yako. Kisha jambo la pili, Jitahidi kama wafanyabiashara wa kidunia, jitahidi uwe wewe unachagua kama wanavyochagua bei nzuri, chagua amali gani zilizokuwa nzuri zaidi kuliko zote ndio uzifanye. Kwa sababu gani? Uchote zaidi katika zile thawabu. Jambo la nne, msimu ni msimu muhimu. Mtu achagua misimu kama wanavyochagua wao misimu ya biashara. Msimu wa kheri wenyewe upo njiani unakuijia. Jambo la tano, kama wanavyoridhisha wateja wao, wewe unatakiwa nini? Umridhishe Khaliqu samawati as-sab'a bila amad, aliyeumba mbingu saba bila kuone nguzo zinazoonekana. Yuko wapi muumini aliyemjanja? Muumini aliyemjanja, ndugu zangu Waislamu, ni yule anayejua kufanya biashara. Biashara pamoja na watu huenda ikawa ukapata faida au ukapata hasara. Anasema mtu mmoja, ndugu zangu Waislamu, anasema nimewahi kuona watu wawili, subhanallah. Anasema mmoja amekufa na mwingine amekufa. Mmoja kafa kwa sababu alikuwa amenunua bidhaa. Siku ya pili bidhaa zake zikapanda bei ajabu, ina maana akiuza atapata faida mara 10. Kwa furaha kafa. Na kuna mwingine ameishi, huyu jamaa anahadithia kisa hiki, ameishi umri, subhanallah, akapata kumuona mtu. Huyu mtu amenunua leo bidhaa, siku ya pili bei ikaporomoka, ikaanguka, ikawa hata akiuza yani atapata hasara ya ajabu na atafilisika. Kwa ile shock akafa. Huyu kafa kwa furaha, huyu kafa kwa nini? Yote ni biashara. Nasema biashara za duniani ni biashara ambazo zina imma kufeli au kufanikiwa au kuharibikiwa au kufilisika. Lakini hunaka tijaratin lan tabur, kuna biashara isiyojua hasara. Amali yoyote utakaifanya kwa ajili ya Allah utaikuta. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, amali njema yote ile ambayo mtaifanya mtaikuta kwa Allah kuwa ni thawabu itakayokufurahisheni. Ndio maana kama alivyosema al-Imam Ibn al-Jawzi, anasema ndugu zangu Waislamu, mfano wa miezi 12 ni mfano wa Yaqubu alayhi salam na watoto wake. Mathali shuhuri al-ithna ashar kamathali auladi Yaqub, mfano wa miezi 12 ni sawasawa na ni kama mfano watoto wa Nabiullah Yaqub baba yake Yusuf alayhi salam. Kama vile Yusuf alikuwa anapendwa zaidi na baba yake Yaqub, vile vile mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao anaupenda zaidi Allah kuliko miezi mingine, ahabbu shuhur ila Allah. Wa kama ghafara lahum bida'wati wahidin, sikiliza maneno hayo, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasamehe ndugu za Yusuf kwa dua ya mmoja ambaye ni Yusuf, kama vile Mwenyezi Mungu alivyowasamehe ndugu zake wote kwa dua ya mmoja ambaye ni Yusuf. Vile vile kadhalika yaghfiru dhunuba ahada ashara shahra bibarakati shahr Ramadhan, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi ya miezi 11 kwa baraka za mwezi mmoja wa Ramadhani. Mwezi mmoja, ndugu zangu Waislamu, kwani hatusikii hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusu Ramadhani? Ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi. Kuna hadithi tatu: man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayesali qiyam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa imani ya kwamba hii ni faridha itokayo kwa Allah, wahtisaba, na akatarajia thawabu njema zitokazo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi atasamehewa dhambi zake zote zilizopita. Wa man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayefunga saum katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa kutaraji thawabu, atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Wa man qama lailatul qadri, atakayesali qiyam katika siku ya Lailatul Qadri, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Kwa hiyo mwezi mmoja huu ni mwezi ambao utakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya miezi 11 iliyopita. Hebu fikiria ewe Muislamu, fikiria vizuri sana. Ingelikuwa Ramadhani iliyopita ndiyo Ramadhani yako ya mwisho katika dunia, Hivi upo radhi nayo au vipi? Uliifunga kama vile anavyotaka Mtume au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mtume wanavyotaka uifunge? Hivi ungelikuwa mimi, tungelikuwa mimi na wewe min ahli alqubur, mmoja kati ya watu wa makaburini sasa hivi, Ramadhani zilizopita tupo radhi nazo, tulizifunga sawa sawa, au tulizimaliza mchana kwa mafilamu na usiku kwa maasi, au tulifunga tu kwa kuzuia chakula na maji? Tuelewe ndugu zangu Waislamu kwamba kuna saumul jawarih, kuna saum ya kufunga viungo, sio saum ya kuzuia kula na kunywa tu, hapana. Kuna saumul jawarih na ndiyo muhimu kuliko saumu yoyote ile. Saumul jawarih ni kuyafungisha macho saum yasione chochote kilichokuwa haramu kukiona. Sasa wanaoona misalsal na mafilamu mchana kutwa, hawa wameshafungua saumu, wameharibu saumu. Kuna saumu ya masikio, kuzuia masikio yasisikie chochote kilichokuwa haramu kusikia, kama ni muziki au taarabu au usengenyaji au uongo. Kuna saumu ya mdomo, usisengenye, usiseme uongo. Kuna saumu ya pua, usinuse kama ni drugs au yalikuwa haramu kuyanusa. Mwili wako toka juu mpaka chini lazima ufunge saumu, miguu isiende palipokuwa haramu, mikono isishike kilichokuwa haramu. Saumu aljawarih. Na saumu ya moyo, ikhlasi itokayo ndani ya moyo ndio muhimu. Moyo wako unafunga na mwili wako mzima unafunga. Sasa ukiambiwa ewe Muislamu, hutoweza fika Ramadhani ijayo kabla, ila lazima kwanza ufanye amali itakayokuwezesha wewe ufike. Yani kuna mtihani watu wamepewa, atakayefaulu katika mtihani huo ataingia. Utafanya nini? Na wewe hauna uhakika kwamba Ramadhani zilizopita au zilikubaliwa au vipi, hauna uhakika. Sasa unaambiwa wewe umeamua, tuseme Ramadhani ijayo nitaifunga sawa sawa baada ya muhadhara huu. Nimeona kwamba inatakiwa nia na ikhlas, na mimi zamani nilikuwa nafunga funga ile mradi nafunga na Waislamu. Sasa umeamua kwamba nitafunga Ramadhani ijayo sawa sawa. Sasa ili ufanye, utaambiwa, uambiwe hivi, ili ufike Ramadhani lazima ufanye amali njema. Kwa hiyo utafanya nini? Sema lazima nitafanya, na hayo mema ni kujiandaa sawa sawa na kumpokea huyo mgeni. Anza qiyam, anza siyam, anza kusoma Qur'ani, kwa sababu wanaosema tutaanza kusoma Qur'ani ukianza mwezi wa Ramadhani, unajua wanaishaje? Siku tatu tu namkuta bismillahirrahmanirrahim, ana lolote. Siku ya tatu msahafu kabatini, ana lolote, hajazoea, sio fani yake. Qur'ani ikipita isomwe isisome sawa sawa kwake, lakini akisikia mziki wa fulani mpaka machozi yanamtoka. Hashtuliwi na Qur'ani, hasisimuliwi na Qur'ani. Kwa hiyo anayesema nitaanza Ramadhani ikifika, huyo muongo. Ni muda mfupi tu. Tarawehe sana sana hadi tarehe 10 hayupo, sana sana hadi tarehe 10 hayupo tena. Imeshaanza kuzungumziwa mbuzi wa Idi na bokoboko na dishdasha la Idi, kwisha kazi. Lakini atakayeanza kujiandaa sawa sawa kuanzia sasa, wallahi subhana, wallahi ndugu zangu Waislamu, akifika mwezi wa Ramadhani haya mambo yote yatakuwa sawa sawa, yatakuwa kawaida. Tuseme inshallah Waislamu. Unajua mtu katika Ramadhani unaweza kupata mtihani wa maradhi au safari au suhbatun sayyi'a au rafiki mbaya, akakuharibia thawabu zako au akakuharibia saumu yako yote iende sifuri. Ananihadithia ndugu zangu Waislamu, juzi kijana, wallahi ndugu zangu Waislamu, kisa ingelikuwa kama sijaambiwa sio katika watu wa ummat Muhammad nisingekiamini.
Anasema kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na ilaqatun muharramatun maa ahad albanat, alikuwa na friendship na binti mmoja, ina maana uhawala, ana rafiki yake mpenzi wa kike anaishi naye kama mtu na mke wake. Siku baada ya siku, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atusiri, semeni amin, na watoto wetu. Siku baada ya siku, mdogo wake akataka kuoa, anatafuta mke. Khabith al-amali huyu akasema, mimi nishakupatia kumuoa. Akamchagulia nani? Hawala yake. Anamsifu huyo binti, utafikiri malaikatu min almalaika, hurul ain wa peponi, akimsifia ndugu yake. Basi na sababu alivyokuwa akimwamini ndugu yake, akasema basi alhamdulillah, sijapata tabu kumtafuta huyo mtoto wa kumwoa. Akasema ala barakatillah, kaenda kumuona, kampenda kwa uzuri wake, kamuoa. Lakini kijana huyu ambaye ndiyo mme, kazi yake ni wiki mbili yupo, wiki mbili hayupo. Akawa huyu binti, ndugu zangu Waislamu, anaendelea na urafiki mchafu na yule mkubwa. Ikawa wiki mbili ni mke wa huyu, wiki mbili mke wa nani? Wa huyu. Wiki mbili mke wa huyu, wiki mbili. Wallahi ndugu zangu Waislamu, wallahi ndugu zangu Waislamu, binti huyu amebeba mimba mjamzito, anakuja kusema wallahi tallahi, sijui mimba hii ni mimba ya nani, ni wa mkubwa au mme wangu. Fa inna lillahi, wallahi ndugu zangu Waislamu, hazulat. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa izza, nguvu, heshima kwa Uislamu. Famahma ibtaghaina alizzata fi ghairihi adhallana Allah, tukitafuta izza popote pale ambapo sio katika Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Tulipokimbia nyuma ya mwenendo wa makafiri, tukawa na wake ambao sio wake wetu kabla ya kuwaoa, ndiyo hali ya umma imefika hivi. Wiki mbili mme wa huyu, wiki mbili mme wa huyu, mke wa huyu, mke wa huyu. Sasa inatokea haya ndugu zangu Waislamu, saa zingine hata watu walivyokuwa hawamuogopi Allah jalla fi ula, hata katika mwezi wa Ramadhani yanatokea haya. Wallahi, binti anatoka nyumbani akimwaga mama yake au wazazi wake, anakwenda kusali tarawehe, kumbe sio tarawehe, anapitiwa na kijana. Hao wanakwenda kufanya uchafu katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'an, mwezi wa kujistiri. Ikiwa maulamaa wana kauli zao, wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukuza amali njema ndani ya mwezi huu, basi zinakuwa amali mbaya ni mbaya zaidi ndani yake. Tena wengine wakashakia kwamba vile kama vile anavyoandikiwa mara 70 mema, huenda akaandikiwa mara 70 dhambi. Fanya zinaa moja, umefanya kabira min kabair, kama vile umezini mara 70 lako. Kuna watu wanalewa mwezi wa Ramadhani na Waislamu wakifikiri kwamba Ramadhani ni mchana tu. Khabu wa khasiru, bisa alqaumi la yarifuna Allaha illa fi nahar Ramadhan. Bisa alqaum, watu wabaya walioje, hawamjui Mwenyezi Mungu ila Ramadhani. Haya maneno ya zamani. Zamani kuna watu walikuwa mashallah wanaacha kila kitu mwezi wa Ramadhani wa zamani, lakini leo kuna mtihani mwingine. Nasema hivi, bisa alqaumi la yarifuna Allaha illa fi nahari Ramadhan, watu wabaya walioje, hawamjui Mwenyezi Mungu kwa taa ila katika mchana, mchana tu, mchana wa Ramadhani. Usiku shaitani anafunguliwa. Ndugu zangu Waislamu, idha kana Ramadhan futihat abwabu aljanna, unapofika mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa. Allahumma ja'alna min ahliha, semeni amin. Wa ghulqat abwab jahannam, na milango ya jahannam inafungwa. Wasuffidat ash-shayatin, na mashaitani hufungwa pingu. Lakini tutasalimika wapi na mashaitani wa kibinadamu, ambaye shaitani imamu katika maimamu, ndugu zangu Waislamu, aliota siku moja usingizini akamwona shaitani, anamuuliza, ewe shaitani, tuambie vipi unapoteza watu? Akasema, ya imam, shaitani huyo, ya imam, laqad kuntu bilbariha uallimuhum turuq ad-dalal walakinnahum asbahu al-yawm yuallimunani turuq ad-dalal. Zamani hapa nilikuwa mimi shaitani nawafundisha wao njia za kupoteza, lakini wamekuwa leo wao wananifundisha mimi njia za kupoteza. Wamekuwa mashaitani kuliko mashaitani wenyewe. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katika usia muhimu sana, katika usia muhimu sana, iangalie na unaikumbuka vizuri kabisa Ramadhani iliyopita uliimaliza vipi. Usikubali ikawa mambo ni yale yale. Ulikuwa mzuri kuwa mzuri zaidi, ulikuwa mbaya kuwa mzuri. Ulifanya uvivu wa kuwepo katika pamoja na madume kwenye tarawehe, kuwa nao shekhe. Ulifanya uvivu katika qiyam pamoja na mke wako nyumbani, amsha nyumba. Nyumba iwe na mazingira tofauti mapya mazuri yanayopendeza kwa mwezi wa Ramadhani. Nyumba ionekane kwamba kuna mapya mengi mazuri katika Ramadhani. Tena katika usia muhimu kabisa, ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani upo njiani, si ndio? Sasa kuna watu, ndugu zangu Waislamu, wanasubiri Ramadhani ifike ndio waanze kuuliza shekhe yuko wapi, shekhe yuko wapi. Kwa nini siku chache kabla Ramadhani haijafika usifungue vitabu vinavyozungumzia fiqh ya saum kwa lugha unayoielewa? Ndio maana Waislamu leo wanauliza maswali ya ajabu kabisa. Anakuja mtu anapiga kabisa simu katika kipindi kati ya vipindi vya television au TV, anasema nini? Shekhe, ile imsaki ile imsaki ile ina maana kustopu kula ile usiku, imsaki, kufunga kula ni mwanzo wa adhan alfajiri au mwisho wake? Yani wataka waendelee kupakia faluda na chatni na sambusa na hili mpaka yale matumbo yazungumze, kwa sababu kuna baadhi ya midomo na matumbo ya Waislamu katika mwezi wa Ramadhani inabadilika, kwa sio matumbo, ni blender ya kusaga vyakula, ni blender shekhi, ni blender. Sasa wanauliza, yani wao ikiadhiniwa magharibi waendelee kula na kula na kula na kula, inakuja hadi wanauliza ile adhana ya kumalizia kula ile alfajiri ile ni mwanzo wa adhana au mwisho wake? Yani waendelee wanapakia, wanahakikisha wanapakia mpaka yule muadhin aseme la ilaha illa Allah, ndo chubu moja ya mwisho ya maji. Ndugu zangu Waislamu, lakini wanachekesha zaidi au wanachekesha zaidi inapoadhiniwa magharibi, shehe, hakuna anayeuliza. Ile imamu anasema tayari sambusa tatu, hata Allahu akbar ya kwanza hajaimaliza. Huku wanauliza, huku hawaulizi. Islamu wana mushkila. Sasa ndugu zangu Waislamu, katika upande wa fatwa na kuomba Ramadhani ikifika au kabla Ramadhani haijafika, soma kuhusu fiqh ya saum, uliza masala nyingi ambazo zinakutatiza kabla Ramadhani haijaingia. Kwa nini maswali yanakuwa mengi katika mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu Waislamu hawasomi. Ummata iqra la taqra, that's it. Muhimu zaidi ni kwamba ukishaingia katika Ramadhani usiharibu, alafu ndio uulize. Kabla haujaharibu uliza. Yani wewe una mauid, nakupa mfano, una appointment ya kwenda hospitali kung'olewa jino, unasema na kwenda kung'olewa jino. Baada ya kung'olewa jino ndio nimpigie shekhe, ustadhi, nimeng'olewa jino na nimemeza damu tele, saumu yangu vipi? Nimemeza kikombe cha kahawa kizima kimejaa damu, nimekimeza, saumu yangu vipi shekhe? Huyu mtu, ndugu zangu Waislamu, angeuliza kabla ya kwenda huko hospitali, angesalimisha saumu yake au vipi? Angepata majibu mawili. Jibu la kwanza, kama inawezekana kufanya kung'olewa jino jioni au siku baada ya kufungua saumu, he wallah, salama au sio salama? Jawabu lilikuwa linamweka mbali kabisa na shaka. Au kama ini hauna budi, nenda kang'olewe jino, lakini tilia manani sana usije ukameza damu. Ukimeza damu basi saumu yako imebatilika. Kwa hiyo atakuwa yeye amefanya ihtiyati zake, atafanya nini? Nitakwenda kufanya, ata uamuzi ni wake tayari, lakini kaisalimisha saumu yake au vipi?
Kwa hiyo tuwe ni watu ambao wanauliza kabla ya kufanya kitendo, lakini usihisi vibaya kuuliza baada ya kitu kutokea chenyewe. Imetokea, subhanallah taala, imetokea, haukutaka kitokee hicho kitu, sasa itabidi nini hapo uulize. Lakini Waislamu tujitahidi kabla haijatokea kitu. Alafu ili tupate kumaliza, ndugu zangu Waislamu, mimi naona ya kwamba kuna waizi ambao wanaiba thawabu zetu katika mwezi wa Ramadhani, na mwizi wa kwanza mbaya anayetupotezea wakati, ikiwa ni wanaume au wanawake, ni mialiko mingi. Mwanamke wa Kiislamu leo anaishi jikoni mwezi mzima kwa sababu haturidhiki. Kuna baadhi ya nyumba, ndugu zangu Waislamu, utakuta vyakula vilivyopikwa, kuna kuku wa kukaanga, kuku wa maji, kuku wa kuchemsha, kuku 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 tu basi, kuku hapa, kuku pale, kuku hapa, njiwa. Ndio maana hata mapaka mitaani yananenepa katika mwezi wa Ramadhani, hata sauti zao zilikuwa miao leo miao, sauti haitoki shekhe, hayo mapaka amenenepa kwa sababu mapipa ya takataka haya mwezi wa Ramadhani yanabadilika kuwa masufuria yaliyojaa vyakula. Kweli sio kweli, Waislamu? Wewe unaweza kuona ile sufra pahala palipoandaliwa vyakula katika nyumba Muislamu, ili uone mwisho, labda utumie darbini shekhe, labda utumie darbini. Israfu, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Kina mama kila siku masufuria mikononi, leo kwa fulani, kesho kwa fulani, kesho kwa fulani, kesho kwa fulani. Tunawaharibia wake zetu ibada zao na wakati wao kwa kuwaweka na vyakula 60 majikoni, na sababu ni mialiko hii. Ingelikuwa mialiko, wallahi ndugu zangu Waislamu, mialiko ina silatu raham, kuunga undugu, lakini iwe ndio kila siku mwezi mzima, ibada imekwenda na maji, imechukuliwa na mfuriko, hakuna ibada tena. Mwanamke atabaki masaa mangapi yupo tena, akirudi kutoka katika mwaliko, kuna jiko lingine lazima pike daku. Kuna ibada hapo, ndugu zangu Waislamu? Mwanamke na mtu wa nyumbani, baba wa nyumba awe mkali katika upande huu. Uliza watu wa nyumba, jamani, mnataka tule chakula gani? Mnachagua kimoja labda cha chumvi, cha pili nini, cha sukari, na wote wamekubaliana katika nyumba kwamba hicho ndiyo kiwe chakula cha leo. Lakini msufuria vyakula kuanzia hapa hadi kule, shekhe, na kuna maskini pale wanakufa njaa, kuna maskini labda hata mwaoni. Hii ni israfu ambayo kama haiharibu saum basi inatuharibia thawabu za saum. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Mwizi huyu tumuangalie. Na kina mama wanapokuwa majikoni wasiache dhikri. Wewe unausonga ule mseto au sijui ile bokoboko au sijui nini, piga dhikri, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Weka rekodi au weka tepu ya Qur'ani au kaseti au kanda ya Qur'ani, inasoma Qur'ani, inasoma pale ulipofikia katika msahafu. Kwa hiyo mambo mengi ni ya kuzungumzia kuhusu Ramadhani, ndugu zangu Waislamu. Ramadhani ni msimu wa kutafuta thawabu, sio kuharibiana thawabu. Sallu ala Muhammad. Katika mambo muhimu ndugu zangu Waislamu ambayo ni ya kuzungumzia kuhusu madrasa ya siku 30, siku 30 ni mambo ya albirru wassila, wema. Mtu awe ni mwema pamoja na Waislamu, asiwe, kwa sababu angalia leo subhanallah taala, ndugu zangu Waislamu, nakuta watu kwa sababu ya saum, hasa hawa ambao ni Ramadhaniyun, wanaomjua Mwenyezi Mungu Ramadhani, duniawiyun, yani watu wa dunia sana. Kwa sababu kuna baadhi ya nyumba ndugu zangu Waislamu, subhanallah, nyumba za Waislamu. Jamaa mmoja ananiambia, nimeingia siku moja katika nyumba ya Waislamu, nimefika wakati wa kusali, nikaomba msala, wakaenda kuazima msala kwa jirani. Nyumba ya Waislamu haina msala, nyumba ya Waislamu haina msala. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mitihani wallahi, ndugu zangu Waislamu. Sasa katika masala ya albir wasila, kuunganisha undugu na wema, kwanza Muislamu lazima awe mwema. Kuna watu wakiwa wamefunga basi wao visirani vipo mdomoni. Nimewahi kumsikia kijana anatukana Ramadhani, wallahi ndugu zangu, kwa masikio yangu ametoa tusi, siwezi kulisema hapa, kisha anasema li Ramadhani hili lili litakwisha. Hawajajua thamani ya Ramadhani. Toa tusi moja baya kabisa la Kiswahili, wallahi lazim, li Ramadhani hili lini litaisha? Wallahi ndugu zangu Waislamu, lau alimna, tungelijua thamani ya Ramadhani, la tamannaina an yakuna sana, tungetamani ingekuwa mwezi mwaka mzima Ramadhani, na tungejaribu tuseme tupatane watu wa ulimwengu mzima, makafiri na mahindusi na wote tuishi kama tunavyoishi katika mwezi wa Ramadhani, hautoona vita wala kupigana dunia nzima, kwa sababu watu wote Allahumma inni saim, Allahumma inni saim. Vita vingemalizwa kwa kufunga na kufuata nidhamu aliyoiweka Allah jalla fi'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni mwezi wa afya, sio mwezi wa kupakia, sio mwezi wa kula. Katika siku chache hizi zilizobaki kabla ya Ramadhani, nenda kaone masoko yetu, nenda kaone masupermarket yetu. Nimemkuta mtu, ndugu zangu Waislamu, familia yao ni watu watatu, mtu na baba na mtoto mdogo wa miaka mitatu miwili. Lakini ndugu zangu Waislamu, unamkuta yale matroli ya supermarket mawili na yamefanya mlima. Kuna nini? Mmeambiwa baada hapa kuna njaa ipo njiani. Ah, kuna Ramadhani. Ala, Ramadhani ni shahar siyam. Mbona mmebadilisha kuwa? Akaniambia, nikamuuliza na madamu, lakini katika jamaa na wajua, na madamu yuko wapi? Akaniambia madamu yule pale. Madamu ana troli la tatu analijaza. Anataka kunyamazisha kabisa. Yeye ana matroli mawili, mmoja kwa mkono wa kushoto, mmoja kulia, anayavuta hivi, anayavuta hivi, na kila troli limefanya kilima. Shekhe ananiambia hivi, nyamaza kimya, kwa sababu madamu ana la tatu analijaza lile pale. Wao wenyewe ni watu wawili na nusu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa saum unabadilishwa kwa nini? Mwezi wa kupiga, mwezi wa chakula, afya. Na kuna nasiha muhimu sana. Kuna baadhi ya ndugu zetu wa kike, wanawake, tayari walishanunua trekking suit. Sallu ala Muhammad. Trekking suit shekhe, ya nini hiyo? Tutawaona barabarani na suruali zao pa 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 pa. Nini riadha? Basi riadha mwaka mmoja tu, alafu riadha, mbona mlikuwa mnavaa vizuri nje ya Ramadhani? Mbona mmeanza kuvaa masuruali? Mbona mnavaa nguo za kubana? Ah, unajua ndo riadha tena. Eto, afu ikifika siku ya mwisho la kumdinukum mwakani tena hii riadha hivi mtapata afya kwa mwezi mmoja? Mimi sizungumzii riadha, nazungumzia sitra ya mwanamke anavyojiamulia kutoka nyumbani na nguo za fedheha, nguo ambazo hazimstiri. Nani kamruhusu atoke? Mme anayemruhusu mke wake atoke katika hali hiyo, tena wanatoka mkono kwa mkono, akiwa anatembea na mke wake amevaa drengingi suti, basi huyo ni dayuthi ambaye alishaharamishwa na Mwenyezi Mungu pepo, haram yeye kuingia peponi. Ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kina mama na kina dada, itakavyokuwa ni Ramadhani au nje ya Ramadhani, mwanamke kutoka na trekking suti atoke nje ni haram, thumma haram, thumma haram kwa ajili ya riadha. Lazima atoke amejistiri akiwa na maharimu wake kwa heshima ya Muislamu au mwanamke wa Kiislamu. Kisha habari zetu ni ipi ndugu zangu? Nani kati yangu mimi na wewe ameshaweka tayari kiwango fulani cha mshahara wake, katika mshahara wake pesa hizo ziwe za nini? Za iftaru saimin au tasadduqun ala almasakin. Nani? Nani ndugu zangu Waislamu? Kwa Muislamu alikuwa janja anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana akramu nnas, hamna mtu mkirimu kama yeye, wa kana ajwadu nnas fi Ramadhan karih almursala, alikuwa anaonekana kwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani, alikuwa anatoa katika mwezi wa Ramadhani Kama vile upepo uliotumwa haogopi. Anamwambia Bilal, ya Bilal la takhsha min dhil arshi iqlala, endelea kutoa. Ya ibn Adam anfiq unfiq alayka, ya ibn Adam, ewe mwanadamu toa nikupe nyingine za kutumia. Kwa hiyo kila mtu aweke yule ambaye unataka upate thawabu zako na thawabu nyingine za saumu kamili, lisha, futurisha wasaimina, weka kiwango kuanzia sasa cha pesa, qima muayana za kulisha iftaru saim au tasadduqun ala almasakin. Wanawake, msisahau zaka zenu katika mwezi wa zaka, mwezi wa Ramadhani. Kama ni mauidi wa kutoa zaka mwezi wa Ramadhani, kuna ruhusa baadhi ya ulama kutanguliza sadaka au zaka zenu katika mwezi wa Ramadhani kwa kutarajia thawabu. Na wanawake vile vile katika upande huo msisahau vile vile atasadduq al masakin. Kitu cha mwisho katika mhadhara wa leo, kumi la mwisho, ndugu zangu Waislamu, kumi la mwisho ambalo nimesema ni roho ya Ramadhani, na lazima tuelewe sisi Waislamu wote, hiki kitu muhimu sana ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu wote tuelewe kwa ujumla kwamba Ramadhani inazidi umuhimu wake kila inavyozidi kuisha. Kwa hiyo kila mtu katika watu wanaonisikia, tujitahidi mambo ya Idi yasiwe ila ya ima mchana wa Ramadhani au tuwe tumeshamaliza kabla Ramadhani haijaingia kama tuna uwezo. Na katika kumi la mwisho ndugu zangu Waislamu, Lailatul Qadri, usiku manake ni usiku. Ikiwa kuna budi, hauna budi ila lazima uende masokoni, basi nakuomba tafadhal, isiwe ila mchana wa siku kumi la mwisho, sio usiku wake. Usiku wake utakuja kupitwa, watu wapo katika qiyam, katika Lailatul Qadri, wewe ndio kwanza unapima kiatu cha Idi au sijui kanzu au sijui meksi au sijui sketi au sijui nini, utaharibikiwa na utaipoteza ile nini, ile Lailatul Qadri. Na wallahi ndugu yangu Muislam, ukiwahi Ramadhani ijayo, nani anakudhumunia kwamba utawahi Ramadhani nyingine? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, Ramadhani ipo njiani, tuitilie manani, tuipe umuhimu wake, tujue kwamba shahrul jihad, shahru sabr, shahrul qiyam, shahru khairu min alf shahr. Mwezi huo insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao watautumikia mwezi huo kwa namna ambayo inayopendeza. Naomba kila atakayechukua kitabu hiki ambacho kinazungumzia ibada za Ramadhani atoleshe kopi kwa vile atakavyoweza, agawie Waislamu wengi atakavyoweza kabla Ramadhani haijaingia, ili apate thawabu zake insha Allahu taala. Kwa hiyo haya ndiyo tunaweza kuyasema katika mhadhara wa leo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanaosikia mema na kuyafuata, na wakasikiliza mambo ambayo yanahusu Ramadhani, wakautilia manani mwezi wa Ramadhani, na kawa katika wale ambao hawapotezi kabisa wakati wowote. Wao wana nembo shuar wameiweka kwamba tutafunga Ramadhani kama ile Ramadhani aliifunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wakati wa kupoteza, hakuna wakati wa kupuuza, hakuna wakati wa kucheza cheza. Ni mwezi wa ibada, nitaujaza ibada peke yake, tasoma Qur'ani kwa wingi, tatoa sadaka kwa wingi, tasali qiyam kwa wingi, takuwa pamoja na Waislamu msikitini. Mwanamke atakuwa labda anapewa ruhusa na mume wake kwenda kusali tarawehe, kwa sababu mwanaume tumeambiwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allah masajidillah, tusiwakataze waja wa Allah kati ya wanawake kwenda msikitini kama wao watatamani kwenda huko, lakini vile vile wanakwenda kwa heshima zao, wanatoka na nguo zilizokuwa zimewastiri, wanatoka manyumbani kwao kwa sitra ya mwanamke wa Kiislamu bila kukoga manukato au mafuta uzuri, wakiwa na heshima zao, wanajiheshimia ili wapate kuheshimiwa na waende msikitini wapate thawabu kamili na warudi na thawabu kamili biidhnillahi taala. Kwa hiyo Waislam, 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 tujihimize nafsi zetu. Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa siyam, mwezi wa qiyam, mwezi wa subra, mwezi ambao huenda ndani yake Allah jalla fi'ala akatuandika min alfaizina, akatuandika min ashabil janna allati wa'adaha Allah ta'ala lisaimina. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mlango mahsusi, ni mlango wa saimina ambao unaitwa Babu Rayyan. Na chagua rafiki zako katika mwezi wa Ramadhani.
Au shoga zako ambao watakusaidia wewe katika nini? Katika kushamiri katika masala ya ibada mbalimbali. Usichague marafiki au shoga ambao wanakurudisha nyuma. Weka plani, tena plani muhimu utakayoweka ni kwamba nataka kuhitimu msahafu zaidi ya mara 5 au 10, ili upate kuhitimu mara ngapi? Usitosheke, usitosheke tena usitosheke na juzu moja kila siku. Tuseme insha Allah Waislamu, semeni insha Allah Waislamu. Mwenyezi Mungu atufikishe salama tukiwa na afya tele, na atujalie tuwe katika wale ambao watakaofunga saumu zinazomridhisha yeye. Kwa sababu lazima ya imma ufunge saumu inayomridhisha Allah au tafuta Mungu ambaye inamridhisha saumu yako. Ya imma ufunge saumu inayomridhisha Allah au tafuta Mungu ambaye anayeridhishwa na saumu yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka rahimun farhamna wa innaka latifun faltuf bina. Irhamna wasturna fawqa al-ard warhamna wasturna tahta al-ard warhamna wasturna yawm al-ard ya rabb as-samawati wal ard. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi umurina wa thabbit aqdamana wansurna ala man zalamana wa adana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan واجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر، واجعلنا ممن صامها وقامها إيمانا واحتسابا فغفرت له ما تقدم من ذنبه. اللهم بلغنا العمرة في رمضان، اللهم بلغنا رمضان العمرة في رمضان، اللهم بلغنا بيتك الحرام في رمضان. اللهم آمين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وقطع اللهم دابر أعداءنا أعداءك أعداء الحق أعداء الدين ولا تدع اللهم لهم من باقية. اللهم بارك لنا في محاضراتنا هذه واجعلها سببا في هدايتي وهداية كثيرا من المسلمين وتثبيت كثيرا منا على الحق يا هادي الذين آمنوا إلى سواء سبيل. اللهم ربنا إننا لا نهدي من نحب وإنك تهدي من تحب فاهدي بنا من نحب ومن تحب يا ذا الجلال والإكرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusahawane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anni wa anil islami khaira.